Ura, member wa task force ya Maraga, ambayo Presidential Task Force on Reforms of National Police Service na Kenya Prison Service. Tumeweza kuwa hapa hivi Marsabit from Monday na tumeongelesha, tumekutana na maafisa wote wa prisons na maafisa wakubwa na wa rank zote wa polisi, na pia tumekutana na wananchi, county commissioner na timu yake wote tumeweza kupata maoni yao. Masuala ambayo wameweza kuangazia sana ni mambo ya equipment, mambo ya tooling, kwa sababu this is an hardship area, the terrain, the county is very vast. Wameweza kuongelelea mambo ya motor vehicles, fuel, na challenges zingine ambazo wameweza kuwa nayo kwa sababu ya nature of crime ambayo ya cattle rustling, human trafficking and so on and drug trafficking, na wanaomba sana wakasapotiwa na serikali kupata equipment modernized, including but not limited to drones, satellite communication gadgets and so on, kwa sababu ya the nature of environment they are in and the kind of crimes they are dealing with. We are very optimistic kweli kweli tukiweza kuangazia haya maneno kwa His Excellency the President and the unique nature of this county, kusema ule ukweli, housing ambayo wanakaa kwa unihut na yet county iko na jua kali, manyumba za mabati na manyumba ambazo zilijengwa wakati wa ukoloni, wakati wa Harry Thuku. Prisons facilities are in a state I can't even explain, but we are saying since this is what the president ametutuma tuweze tukaona ili tumweleze, tuta prepare our report through our chairperson, the Chief Justice Emeritus, and to submit to the president, tukiwa na matumaini kwamba welfare, living and working condition ya polisi na prisons officers itaangaziwa. Pia vile vile tumeongelea mambo ya utendakazi wao, mambo ya kuaddress the few challenges ambazo zimekuwa nao katikati yao na wananchi, relationship yao na wananchi. Pia tunatumaini kwamba maofisa vile tunaangalia mambo ya remuneration, vile tunaangalia mambo ya general living and working condition yao, pia wao wataweza kufanyia wananchi kazi vile inafaa kikatiba na kisheria. So mambo ya multi-agency teams working together and many, many other things. I don't think I'm able even to summarize all of them, but tuko na tumaini kwamba solution will come from at the end of this exercise. One thing is that the citizen, the members of both the KPS and NPS were very open. Hawakuficha kitu chochote ambazo walikuwa wanataka task force iweze kujua ama Mheshimiwa His Excellency the President kuweza kujua hayo maneno. Pia tumekuwa joined by the Deputy Governor, His Excellency the Governor ameweza kusema hapatikani kwa leo, na pia yeye ameangazia mambo yale angependa, including mambo ya County Policing Authority, mambo ya community policing, mambo ya village and so on, eh? And nyumba kumi pia ameweza kuangazia vile kunaweza kuwa na uhusiano katikati ya county na the police na prison service. I think that is generally what occurred. I'm here with my colleague Commissioner.